Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Juma Nchia, ni mmoja katika waratibu wa kongamano hili la kimataifa la TAMPRO. Leo tumekutana hapa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, ukumbi wa mikutano wa kimataifa kwa ajili ya hili kongamano ambalo kila mwaka TAMPRO imekuwa ikilifanya. Kongamano la mwaka huu limekuwa na mafanikio makubwa sana, mahudhurio ni mazuri na watoa mada kutoka sehemu mbalimbali duniani ambao wako hapa. Nitoe wito tu kwa Waislamu wa Tanzania na duniani kwa ujumla, kuwepo kwa matukio makubwa kama haya yanayoweza kuwakutanisha Waislamu wa kada mbalimbali, viongozi, wafanyabiashara, wanaharakati, walimu na watu mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukio hili ni moja ya matukio ambayo yanautangaza Uislamu katika sura ya kimataifa, lakini pia yanawafanya watu wengi wajue mengi katika Uislamu ambayo walikuwa hayafahamu. Ukitazama leo kwa mfano, Sheikh Shamsi katika mada yake ya wakfu amezungumza vizuri sana. Tungeweza kuona kwa namna gani wakfu zilizopo katika Tanzania na maeneo mengine ambazo hazisimamiwi vizuri, ambazo hazishughulikiwi, zingeweza kupunguza umaskini kwa kiasi kikubwa sana katika nchi yetu. Nitumie fursa hii kuwaomba Waislamu wa Tanzania na pahala pengine kuwa na uwepesi wa kuandaa matukio kama haya. Leo wameandaa TAMPRO, kesho waandae taasisi nyingine, kesho kutwa waandae taasisi nyingine. Kubwa ni kuwapa fursa Waislamu ya kushiriki katika masuala mbalimbali ya kitaifa na masuala mbalimbali ya kimataifa. Kupitia kongamano hili tunaweza kuwasikiliza mashekh kutoka Uingereza, kutoka Malaysia, kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Zanzibar na hapa Tanzania. Kama sio kongamano hili, haikuwa rahisi kuweza kuwasikiliza mashekh hawa na kile ambacho wanataka kukifanya katika jamii kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu na jamii duniani. Tuwashukuru sana TAMPRO kwa kuandaa kongamano hili ili tuweze kufikia malengo mazuri ya ustawi wa Kiislamu Tanzania na duniani kwa ujumla. Kongamano hili kama lilivyoitwa kongamano la kimataifa, na watu wa mada wake wengi wanatoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo watu ambao wanalengwa ni Waislamu wasomi, Waislamu wataalamu, viongozi walioko sehemu mbalimbali ambao kwa kawaida sio rahisi sana kuwaona kwenye mawaidha misikitini, kwenye mawaidha kwenye mihadhara na pahala pengine. Na ndio maana kongamano hili likaletwa katika ukumbi huu wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Ni gharama kubwa sana kufanya jambo katika eneo kama hili, lakini ili jambo lifanikiwe hapa, uratibu wake unatakiwa kuwa wa kiwango cha hali ya juu. Katika mazingira kama hayo, tumeweza kufanikiwa kuwapata watu Waislamu ambao ni viongozi, wanasiasa, wafanyabiashara ambao sio rahisi sana kuwapata katika mazingira mengine. Ndio walengo wakubwa wa hii shughuli ambayo leo inaendelea katika ukumbi huu.